Hawajui kusoma. Walimu wa CBC pia wanahitaji kupewa mafunzo zaidi, bali si kuharakishwa kwa kipindi cha wiki moja. Jacqueline, asante, bado uko nasi, naona mtandao swafi sasa. Haya malalamishi yalianza kutoka mara ya kwanza mwaka 2017 mlipotangaza, tena baadaye kutekelezwa kwake kutoka mwaka jana, kwamba walimu hawajapata mafunzo ya kutosha. Gharama wamepatiwa wazazi, wengine wanasema wanatumia kati ya 500 hadi 1000 karibu kila siku kununua vifaa mbalimbali ambavyo vinafaa kutumika katika huu mtaala. Jacqueline, tusemeje hapa? Iwapo unanipata, sijui kama unanipata, tuseme namna gani katika hii gharama?
Tumsikii, we can take a short break and then we'll come back to him after.
Naam, kunradhi mtazamaji, tumempoteza tena Jacqueline. Maswala ya mitandao, nafahamishwa amerudi, yuko nasi. Jacqueline, swala la gharama, wazazi kutumia kati ya shilingi 500 hadi 1000 kufanya upakiaji na upakuaji wa nakala, kuchapisha na kufanya vitu kama hivyo, kwa nini gharama hii haingechukuliwa nanyi ama serikali?
Ana blink hata imehang. Imehang. Okay, bado ametupata.
Naam Jacqueline,
Anatupata?
Naam, nafikiria kwamba kuna utata kidogo na mtandao. Unanisikiza sasa?
na kupata vizuri kabisa, uko hewani.
Aha, naam, najua kuna malalamishi kwamba wazazi wanatumia pesa nyingi, lakini Lofty haitakiwani kuwa hivyo. Tunasisitiza kwamba wakati watoto wanatumwa kufanya homework tofauti, tutumie vile vitu ambavyo viko nyumbani. Kwa mfano, ikiwa watataka kutengeneza vitu kama animals, hata tukitumia makaratasi pale nyumbani ni sawa. Najua kumekuwa pia na utata kwa sababu wanasema wanaambiwa kudownload vitu ambavyo sasa inahitaji waende kwa cyber. Lakini labda hiyo ni mambo ambayo itatubidi tuangalie na tujue tutasaidia
Ndio hiyo amehang na standby, stand by na full and
Naam,
walimu namna gani ndio tuwaelekeze vizuri. Tunaendelea na kuimplement, nahitaji tuyaangalie, na mambo kama haya lazima tutaona jinsi ambavyo tutayazingatia ndio tuweze kuwasaidia walimu pia na wazazi.
lakini Jacqueline, ukisema kwamba watumie vifaa vilivyo nyumbani na unahitajika kwamba uweze kupiga chapa baadhi ya kazi ambazo zinahitajika shuleni, kuna baadhi ya wazazi wameingia gharama ya kununua mashine za kupiga chapa. Wafanyeje kama mnasema watumie vifaa vya nyumbani, watumie nini? Na walimu shule zinahitaji chapa za kazi za watoto.
Yes. Sawa. Ana hang. Tuchukue break.
Naam, mtazamaji, tunaomba msamaha, kunradhi kwa hilo tena la kuganda kwa picha sababu ya mtandao. Wacha tutengeneze tu safi, alafu tukirudi tuweze kumaliza mdahalo huu. Endelea kuzungumza nasi kwenye mitandao @LoftyMatambo, @KTN News. Je, unaufahamu mtaala wa CBC ndani nje? Nitakuwa naangazia jumbe zako mbili tatu tukirudi. Wacha tumeze mate, usiende mbali.